Kwa Tanga kula ni zaidi ya shibe. Unapowasili kwenye mkoa huu ulio kaskazini mashariki mwa Tanzania, aghlabu hukaribishwa na harufu ya vyakula vizuri vilivyoandaliwa na wapishi mahiri wabobezi jikoni. Hapa mke huachwa kwa kutojua kupika ni jambo lenye kuwezekana. Je, nini hasa kimepelekea wenyeji wa mkoa huu kuwa mahiri jikoni? Kwa haya na mengine mengi, ungana nami Lukman Tondo kupitia AfrikaSihami. Kwa miaka mingi wenyeji wa mkoa wa Tanga wamejizolea sifa lukuki katika masuala ya mapishi, hususan ya asili, kuanzia ya nazi, chukuchuku na ya kukanga. Sifa hizi hazikuja ili mradi tu, bali ni kutokana na kiwango kikubwa cha utayarishi wa mapishi. Mathalan, kwa Tanga chai haiwezi kuitwa chai mpaka itimie viungo kama vile iliki, mdalasini, karafuu, mchaichai, pilipili manga, tangawizi kwa mbali na majani ya chai. Kwa mchana kama wali haukuungwa kwa nazi na chuzi la samaki la chukuchuku lililokolea limao na pilipili, basi mpishi anahesabika hajatenda haki kwa walaji. Vilevile ugali kama haujapata uono wa kukaanga, maharage ya nazi, mchicha wa nazi, papa wa kuchoma na kachumbari kidogo, oh, itakuwa haujakidhi vigezo. Kuna aina nyingi za vyakula vya asili mkoani Tanga, kwa mfano mseto ambao ni mchanganyiko wa choroko, mchele na nazi, na vyakula vingine ni kama vibibi, mikate ya kumimina, chapati ambazo hupikwa kwa kiwango cha juu sana, bada, makopa ya nazi, pilau ya kamba, mihogo ya nazi iliyochanganywa na duvi, zodo, maharage ya kukata au ya sukari, ndizi mbivu za nazi na vinywaji mbalimbali kama vile tendesheki, ankasus, ukwaju, tangawizi, kahawa, sharubati za matunda mbalimbali zilizojalizwa viungo na maji ya dafu. Hii inamaanisha kwamba wakazi wa Tanga hawali ili mradi wa shibe, bali chakula kwao ni starehe na kiburudisho muhimu cha kila siku kwa familia na jamii kwa ujumla. Ni ukweli mtupu kwamba ukiwa Tanga unaweza kula chakula kipya kila siku hata kama utakuwapo kwa muda wa wiki mbili. Bi Hadija Saidi Mdimu, kungwi maarufu hapa mkoani Tanga, anasema kwamba imekuwa ni utamaduni wa wenyeji wa mkoa huu kuwafunza watoto wao mapishi tangu wakiwa wadogo.
Jinsi tulivyolelewa ni mila na utamaduni wetu, desturi zetu. Kutokana tunaandaliwa sisi tukiwa wadogo kufundishwa mapishi. Sio tumekurupuka tu tumekuwa wakubwa mtu unafundishwa tangia mdogo unafundishwa leo upike chapati, kesho upike mandazi, kesho upike mikate ya kumimina, upike kaimati, upike vibibi. Yaani vyote hivyo ni vitu ambavyo watu wa Tanga sisi tunavijua kuvipika na tunavitendea haki.
Lakini hebu tujiulize swali la msingi zaidi. Nini kimepelekea wazao wa mkoa wa Tanga kuwa maridadi zaidi jikoni? Sababu kadha wa kadha zimeelezwa na wajuvi wa mambo. Kuna wanaosema ujio wa watu kutoka Mashariki ya Kati kama Waarabu, Wahindi, Waajemi na wengineo kuwa walikuja na ujuzi mwingi wa upishi ambao wakazi wa Tanga walipata fursa ya kujifunza kutoka kwao, kwani vyakula kama chapati, kachori na bagia vyote asili yake ni Mashariki ya Kati. Na hata nazi ambazo ndio kiungo muhimu katika mapishi mbalimbali zililetwa na Waajemi zaidi ya miaka 1000 iliyopita kwa mujibu wa historia. Mchanganyiko wa ustaarabu pia umechangia. Kwa kuwa watu wengi kutoka ughaibuni wameishi Tanga, hivyo wamekuja na mitindo mingi ya mapishi. Kwa hivyo wakazi wa Tanga wamerithi utaalamu huu. Hata hivyo, kwa mujibu wa tamaduni za Tanga, mwari anapokaribia kuolewa hufundishwa namna ya kutunza mume na familia kwa ujumla. Miongoni mwa mambo anayofundishwa ni namna ya kuandaa madikodiko ya kipwani.
Unapowekwa ndani mwanamke kama mwanamke, swala la mapishi lazima kungwi lako pia alikumbushie. Kutokana kungwi yeye atalikumbushia swala lile la mapishi, si kwa vitendo, Ni kwa maneno kama kukukumbusha. Kutokana kazi kubwa ya kufundishwa kupika anayo mzazi wako nyumbani. Mzazi wako nyumbani atakiwa kuandae mapema toka wasoma, aidha kwenye darasa la 4, la 5, yategemea na jinsi mwenyewe mzazi jinsi alivyokulea. Kwa hiyo unaanza kuandaliwa kufundishwa kupika. Kuna vitu ambavyo watu wengine hawajui kuvipika. Kwa hiyo unatakiwa uvijue. Kwa mfano, visheti.
Hii ndiyo Tanga bwana. Unaposikia Tanga raha, raha zenyewe ndiyo hizi. Natumai umeburudika vya kutosha. Usikose kuungana nasi tena kwenye makala ijayo. Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Lukman Tondo Liko.